أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ndugu watukufu wa Islamu, hakika ni furaha kwetu kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni shukrani kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kufanya ibada zote za saum na sala katika muda huu tulionao. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ili tuweze kutafsiri sura hizi na hasa Suratul Buruj. Suratul Buruj, ni kwa nini nikaichagua kutafsiri Suratul Buruj? Kwanza kabisa kwa sababu nikikumbuka kuna zama nilikitoa hapa tafsiri ya Qur'ani, kuna watu wakakataa kuwa hakuna mbingu. Watu walikataa kuwa hakuna mbingu, wakasema kuwa wanasayansi wanasema kuna space, yani kuna utandawazi, ama kwa mfano kuna anga ambapo mbingu hakuna. Tulipokuwa tukitafsiri sura ya Amma Yatasaalun, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wabanaina fawqakum sab'an shidada, wabanaina fawqakum sab'an shidada, katika aya ya 12 Allah akisema kuwa wabanaina, na tumeumba, fawqakum, juu yenu, sab'an, mbingu saba, shidadan, madhubuti. Wakataa kuwa hakuna mbingu, bali kuna uwazi ambao katika falak kama hiyo kuna nyota tofauti tofauti, Na kuna vitu tofauti tofauti, wakakanusha mbingu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema ala ya'lamu man khalaq, jua kuwa anayejua zaidi ni yule aliyeumba. Wa huwa al-latiful khabir, naye ni mpole mwenye kuficha mambo yake na mwenye habari zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii ameita Suratul Buruj. Hii sura imeitwa Suratul Buruj kwa kuwa mnasaba wake ni kuwa mwanzo katika aya Allah subhanahu wa ta'ala ametaja Buruj, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wassamai, na apa kwa mbingu, wassamai, na apa kwa mbingu, dhatil buruj, yenye nyota ama yenye machweo na machweo ya nyota. Ulama katika buruj wana madhehebu tofauti tofauti. Kuna baadhi ya ulama wanasema wasamai, na hapa kwa mbingu, dhatil buruj dhatil qusur, yenye kasiri na majumba makubwa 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 yaliyojengwa kwa uzuri. Ni kuwa katika mbingu imethibiti katika hadithi mbalimbali kuwa kuna majumba. Miongoni mwa haya majumba ni nyumba ambayo inalingana na Al-Kaaba ambayo inaitwa Al-Baitul Ma'mur. Nyumba hii Allah Subhanahu wa Ta'ala akaapa nayo na majumba mengine ambayo yako pambizoni mwake. Na baadhi ya ulama wanasema wasamai dhatil buruj, na hapa na mbingu dhatil buruj, yenye nyota. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Al-Furqan, tabaraka alladhi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran muniran. Tabarak, ametakasika Allah ambaye ja'ala fis samai burujan, amejalia katika mbingu kuna nyota, wa ja'ala fiha sirajan, na akaweka kuwa kuna taa ambao ni jua, wa qamaran, na akajalia kuwa kuna mwezi, muniran, yenye kutoa nuru. Kwa hiyo ina maana kuwa buruj mara yaja kwa maana ya majumba mazuri ambayo yamethibiti katika hadithi ambayo ni sahihi kuwa ziko katika mbingu, na katika maana ya pili yaweza kuja kwa maana ya nyota, na buruj pia inakuja kwa machweo ya mbingu yaliyoko mbinguni ambayo ni machweo ya nyota na ya jua na ya mwezi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal yaumil maw'ud, na naapa kwa siku iliyoahidiwa. Wanazuoni wanasema kuwa siku hiyo iliyoahidiwa ni siku ya Kiyama, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi viumbe vyake walioko mbinguni kama vile malaika na walioko ardhini kama vile wanadamu na majini na wote katika wanyama watafufuliwa na watakusanywa ili kupewa jaza yao na ili kuipewa hisabu zao na jaza yao. Washahidin wa mashhud, na Allah anaapa kwa shahidi yeyote. Washahidin, na naapa kwa shahidi yeyote. Wa mashhudin, na yeyote atakayeshuhudiliwa. Manake ni kuwa wanazuoni wameenda kwa madhehebu zaidi ya 20, manake ni madhehebu 24 katika shahidi ni nani na mashuhudi ni nani. Baadhi wakasema ni kuwa ni masiku. Washahidin, na shahidi ni siku ya Ijumaa. Wa mashhud, na kushuhudiliwa ni siku ya Arafa. Baadhi wakaenda ni yaumu nahr, wakasema ni siku ya kuchinja, siku ya Idi kubwa ya kuchinja. Na baadhi wakasema kuwa washahidin ni katika mitume, miongoni hawa mitume ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo katika Suratul Nisa aya ya 41, alipomwambia Mtume sallam, alimwambia Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu kuwa iqra alayya alquran, na katika hadithi nyingine aliambia Ubay bin Ka'b radhiallahu anhu akamwambia, ewe Ubay, nisomee Qur'ani, Allah ameniamrisha kuwa nisomee Qur'ani. Ubay akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa je, amenitaja mimi? Naam. Kwa jina langu na jina la babangu? Akasema naam, ni wewe amekutaja Allah subhanahu wa ta'ala. Akalia sana Ubay, kisha akaanza kumsomea Suratul Nisa. Alipofika katika aya hii, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, waonaje kama tutakuja siku ya Kiyama kila umma, kila umati utakuja na shahidi wake. Wajina bika ala haulai shahidan, na tukakuleta wewe ili uwe shahidi juu ya hawa watu.
Mtume sallam akalia sana, akawa anajifikiria siku hiyo itakuwa vipi. Kwa hivyo wakasema kuwa shahidi katika mitume ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa mashhud, na atakayeshuhudiliwa siku ya Kiyama ni ummati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi wakasema la, bali mashahidi watakuwa ni ummati Muhammad na watakuwa kuwa ni mashuhud ni umati zingine. Ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kuwa umati huu wetu ndio utakuwa ni mashahidi kwa umati nyumati zingine. Na baadhi wakasema kuwa washahidin, na shahidi huyu atakuwa ni Isa alayhi salam, na mashhud ni umati wake Isa alayhi salam. Kwa jumla ni kuwa haya maneno yanajirudia, lakini shahid atakayekuwa shahidi na mashhud ni kuwa watakuwa ni wengi ambao wanaingia katika kalima moja ya ushahidi na mwenye kushuhudiliwa, kama Isa alayhi salam anavyosema, wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, mimi nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa na wao. Wa kunta anta raqiba alaihim, na wewe ndio ulikuwa mwandamizi wao, ulikuwa ukiwaona wewe. Falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim, ulipo ninyanyua mimi nikaenda mbinguni, ulikuwa wewe ndio shahidi wao, ulikuwa mwandamizi wao wa kuwafuatilia. Kwa hivyo, na wengine wanasema washahid, na mashahidi ni alhafadha, wale watakaokuwa watahifadhi amali ya wanadamu katika malaika. Wa mashhud, na mashhud ambaye atashuhudiliwa ni yule mwanadamu ama yule jini ambaye alifanya mema ama afanya maovu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa siku ya Kiyama kila mmoja atafufuliwa, kila mmoja ana saiqun wa shahid, ana yule mchungaji wake anayemchunga akimpeleka katika uwanja wa Kiyama wa shahid, na ana shahidi yake katika wale walioangalia nini, katika wale walioandika madhambi yao na walioandika mema yao katika dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qutila ashabul ukhdud, hakika wamelaaniwa wale watu ambao waliweka handaki, walichonga handaki. Katika kiapo cha Allah subhanahu wa ta'ala tunaona kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana uhuru wa kuapa na chochote akitakacho. Allah subhanahu wa ta'ala ana uhuru wa kuapa na kiumbe, kama vile anavyoapa hapa, akaapa na wasamaa, akaapa kwa mbingu, akaapa kwa siku, akaapa na shahidi na aliyeshuhudiliwa. Na katika sehemu zingine Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa zama, na akaapa kwa watu, ama akaapa kwa miji, akaapa kwa nchi. Kwa mfano akaapa kwa mbingu, akaapa kwa ardhi, akaapa kwa chochote kitakacho Allah subhanahu wa ta'ala. Ama almakhluq, ama sisi kama viumbe twafaa kuapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume SAW sallam katika hadithi sahih anasema kuwa la tahlifu biabaikum. Umar bin Khattab radhiallahu anhu kuna siku moja akaapa, akamwambia Mtume SAW sallam, akamwambia la tahlifu biabaikum, msiape kwa baba zenu, msiape kwa mama zenu, msiape kwa watu wenu, msiape kwa mababu zenu. Waman halaf falyahlif billah, yeyote atakayetaka kuapa basi aape kwa jina la Allah. Waman hulifa lahu falyarda, na atakayeapiwa kwa jina la Allah basi na aridhie. Faman lam yarda falaysa minna, na yeyote ambaye hatoridhika kwa kuwa ameapiwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, basi sio katika sisi. Mtu anaweza kuapa kwa majina ya Allah matukufu ama anaweza kuapa kwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Iblis la'natullahi alayhi, anaapa anasema wa izzatik la ughwiyannahum ajma'in, anaapa kwa utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia kuwa naapa kwa utukufu wako. Mtu anaweza kuapa kwa huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza kuapa kwa uungu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na uola wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuapa kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa kwa mwanadamu, ama kuapa kwa sifa zake, ama kuapa kwa Qur'ani ambao ni sifa, maneno katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia mtu anaweza kuapa nayo. Kuna tofauti kati ya kuapa kwa Qur'ani na kuapa kwa msahafu.
Msahafu sisi tunajua kuwa ni makaratasi yaliyoandikwa Qur'ani. Kwa hivyo kuapa kwa msahafu hakufai, bali kuapa kwa Qur'ani ndio kwafaa. Tofauti ni kuwa, kwa mfano huu ni msahafu, ninapoapa nikinua msahafu na apa kwa maneno yaliyobebwa katika msahafu. Bukhari alipoenda Naisabur, wakina Muslim bin Hajjaj al-Qushairi an-Naisaburi, akaulizwa, lakini Muhammad ad-Duhali ambaye alikuwa shekhe wao kina Muslim aliwaambia msimuulize kuhusu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu madhehebu yao yalikuwa ni tofauti. Wao walikuwa wakiamini kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata msahafu pia haukuumbwa, hata wino haukuumbwa. Bukhari akawajibu kuwa alkalamu kalamu albari, maneno yanayosomwa ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa sauti sautu alqari, ama sauti ni sauti ya msomaji. Hii sauti, sauti yangu na sauti ya Khabab na sauti yako ni tofauti. Kwa hivyo hivi ni viumbe ambavyo viko tofauti tofauti. Sisi kwa mfano tukisoma Qur'ani, yale maneno ambayo tunayasoma ndio Qur'ani, lakini ile sauti yangu, naghma yangu na Qur'ani, naghma tofauti, mashekhe tofauti tofauti, ni tofauti kulingana na vile walivyoumbwa sauti zao. Na hata Qur'ani ni tofauti na msahafu ni kitu cha pili tofauti. Msahafu ni chombo ambacho kimeandikwa ndani nini? Qur'ani. Kwa hivyo msahafu ni makhluk, ni vitu ambavyo ima imetengenezwa kwa ngozi, ama inaweza kutengenezwa kwa makaratasi, ama inaweza kutengenezwa ya kutokana na miti na mingineyo. Kwa hivyo hatuwezi kuapa kwa msahafu, bali tunaapa kwa Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyoandikwa katika msahafu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kutila ashabul ukhdud. Kawaida kiapo huwa kina jawabu la kiapo. Ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoapa ina maana kwa maana gani akaapa, kuthibitisha nini? Kwa sababu kiapo ni kutukuza kitu kisha na kuthibitisha dai fulani. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii sehemu mufassirun wana tafsiri aina tatu. Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia kitu kipi? Cha kwanza wakasema kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoapa na mbingu na akaapa na siku ya Kiyama na akaapa na kila shahidi na atakayeshuhudiliwa, anaapa kuwa hakika wamelaaniwa ashabul ukhdud, waliokuwa wamechimba mitaro mikubwa na handaki kubwa ili kuwaua walioamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema hii ndio jawabu al-qasam. Wengine wakasema kuwa jawabu lake inna batsha rabbika la shadid, ni kuwa hakika adhabu ya Mola wako ni kali. Akiapa na mbingu na akaapa na siku ya Kiyama na akaapa na watakaokuwa mashahidi na watakaoshuhudiliwa, ni kuwa hakika inna batsha rabbika la shadid, hakika adhabu ya Mola wako na kibano cha Mola wako ni kikali zaidi. Na baadhi ya ulama wanasema kuwa sababu ya tatu ya kiapo hichi hakijawekwa wazi ni kuwa Allah ameapa kisha akawacha watu mataani ili wajaze wenyewe, ili kwa sababu ya ukubwa ya haya maneno yaliyofanyika katika sura hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kutila ashabul ukhdud, hakika wamelaaniwa waliochimba mitaro. Katika sababu hii na watu hawa ulama wameenda katika sehemu tofauti tofauti, sita tofauti. Ya kwanza wanasema kuwa kuna mfalme ambaye alikuwa ana kijana. Kuna mfalme ambaye alikuwa na kijana akimjilia, na huyu mfalme katika mji wake kulikuwa kuna mchawi mkubwa na kulikuwa kuna shekhe kubwa ambaye ni rahib. Baada ya Isa alayhi salam kwenda kupaa kwenda mbinguni, wakawa wanafunzi wake Isa alayhi salam wana wanafunzi wao. Katika hawa wanafunzi kulikuwa kijana mdogo ambaye alikuwa akienda mara mchawi huyu akaomba kuwa amsaidie ili aweze kumfundisha ili amrithi. Na huyu kijana akawa yuenda kule kwa yule mchawi akimfundisha, na mara anampitia rahib katika walinda kanisa pia akisoma kwake. Mara ikatokezea akaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwambia, ewe Allah, ikiwa kweli Yale ya yule mchawi ndio ya kweli, ama ikiwa kweli yale ya yule rahib mchunga kanisa ndio ukweli, basi nijalie nimuue huyu mnyama ambaye alikuwa ni simba, amewakatia watu njia, watu hawezi kupita. Mara alipoapa kwa jina la Mwenyezi Mungu na kuonyesha kuwa yale ya mchawi ni mabaya na yale ya yule ambaye ni rahib mchunga kanisa ndio mazuri, akamuua yule. Kisha watu wakagawanyika, wakamwamini. Walipomwamini akaambiwa kuwa mfalme akamwita kuwa hebu kubali kuwa mimi ni Mola na kuwa uchawi ndio wa kweli. Akakataa mpaka mwisho ikawa wamechimbiwa waliomwamini wakachimbiwa mitaro na mahandaki. Mtoto akaja na mamake, mama akawa amchelea mtoto wake, vipi atakaingia katika moto ilhali moto unawaka, moto mkubwa sana. Yule mtoto akamwambia, katika wale watoto waliozungumza wakiwa ni wadogo, akamwambia ya ummah, ewe mama, ingia, bali wewe katika haki, ingia wala usiogope. Mama alipoingia, Allah subhanahu wa ta'ala akachukua moyo wake, akachukua roho yake kabla ya kuingia katika ule moto. Na katika hadithi hii ni kuwa wale wote walioingia katika ule moto, Allah subhanahu wa ta'ala alichukua roho zao kabla kuadhibika na ule moto katika dunia. Na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ule moto ukapaa juu mpaka walipokuwa wameketi yule mfalme na wengineo waliokuwa wakiwaadhibu wale Waislamu wakafa kwa moto, ilhali wale wakafa kabla ya kuingia motoni. Katika hadithi ya pili ni kuwa, katika sababu ya pili ni kuwa kuna mfalme aliyekuwa ni mlevi sana. Hizi utapata katika Ummahatul Kutub, katika mufassirin wanasema kuwa yule mtu alipokuwa amelewa akamshika dadake akalala naye, alipozunduka tembo lilipomtoka akaanza kumuuliza, vipi tutatoka katika majanga haya? Kutatangazika kuwa mfalme amemwingilia dadake. Akashauriwa na mshauri mmoja, akaambiwa kuwa wewe, ili kutoka katika haya matatizo ni kuwa uwatangazie kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewahalalishia watu kuoa dada zao. Kwa hivyo tangaza mkutano wa hadhara, waite watu wote, waambie kuwa mtu afaa kuoa dadake toka leo. Mwenyezi Mungu amehalalisha dada. Kwa hivyo ni kuwa ili utoke katika, mpaka watakaposahau. Wakija kusahau waharamishie sasa, waambie kuwa Mwenyezi Mungu ametangaza kuwa leo ni haramu mtu kuoa dadake. Alipowakusanya watu, watu wakakusanyika, akawatangazia. Baada ya kuwatangazia watu wote wakamkana, wakamkataa, wakasema hatuwezi kuamini, hakuna katika sheria yoyote kuwa mtu aweza kuoa dadake, hakuna, wala hatukubali. Akawaambia wanaokubali waje upande huu na wanaokataa waje upande huu. Wakawa wote ni wenye kukataa. Akawa kila mmoja akaamrisha jeshi lake, wakachimba matimbo makubwa ambayo ni ya nini? Ni ya moto. Wakatia kuni, wakawasha moto, wakaambia watu wote waingie moja baada ya mwingine. Wakawa wanaingia, wakawa wanaingia. Katika hii kisa cha pili, na kuna vingine vinne baada ya hapo. Kwa hivyo ashabul ukhdud waliochimba mitaro, kuna waliochimba mitaro katika sehemu ya Yemen na kuna waliochimba mitaro sehemu za Damascus, sehemu ya Syria huko Dimishka na penginepo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema annari dhati alwaqud, ambao ni moto ambao una kuni na uliowashwa tayari. Kutila ashabul ukhdud, wamelaaniwa watu wa handaki. Annari dhati alwaqud, walioweka moto unaowaka kwa kuni. Idh huma alaiha qu'ud, walipokuwa juu ya hayo mahandaki wameketi. Wa huma ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud, na wao juu ya yale wanaowafanyia waumini wote wamehudhuria na wakiyashuhudilia. Wama naqamu minhum, wala hawakuwalaumu wala hawakuwachukia wala hawakuwatesa, illa an yu'minu, isipokuwa dhambi yao kubwa ilikuwa ni kuwa wamemwamini billahi al-aziz al-hamid, Kumwamini Allah Al-Aziz ambaye ni mshindi asiyeshindwa ama mshindi asiyeshindaniwa naye, Alhamid Alhaqiqu lilhamd wa in humida ghairuhu, ambaye anastahiki kuhimidiwa hata kama atahimidiwa asiyekuwa yeye. Ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Al-Aziz, ndiye mwenye nguvu, mshindi asiyeshindwa, Alhamid, mwenye kustahiki kuhimidiwa na kushukuriwa na kusifiwa hata kama atasifiwa sio kwa yeye. Kwa mfano, unaweza ukawa pawa kitu na mtu kisha ukamshukuru, lakini wahakika wa kumshukuru katika shukrani hii ni kuwa unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye aliyemfungulia yule mtu ili aweze kupatia. Ina maana kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man la yashkuru nnas, yule mtu ambaye hawashukuru watu, la yashkuru Allah, hamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia riziki yenu iko na visababu. Kuna mtu ambaye ni sababu ya kupata kwako riziki. Kwa hivyo utakapomshukuru ni kuwa umemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekupa. Lakini hamd, hakika shukrani ya Allah subhanahu wa ta'ala inamrudia Allah ula wal akhirah, toka mwanzo mpaka mwisho. Ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amesababisha yule akaweza kupatia neema kama hiyo. Alladhi lahu mulku samawati wal ard, Allah ambaye ana ufalme wa mbingu na ardhi. Angalia taabiri hii ilivyo nzuri zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mfalme wa mbingu na ndiye mfalme wa ardhi yote. Hatukatai kuna wafalme katika ardhi, lakini hawa wafalme ukifuatilia utakuta kuwa kulikuwa kuna wafalme wa miji fulani na vijiji fulani, kunakuwa kuna mfalme, na kisha utakuta kuna mfalme wa nchi fulani, kisha kuna wafalme ambao walikuwa wakifanya istimar, wakawa wanatawala sehemu fulani katika bara fulani, lakini hakuna mfalme ambaye amewahi kutawala bara nzima kwa mfano, isipokuwa kama ni sehemu ambapo ni shibhu, ni kama kwa mfano wa bara. Lakini kwa mfano ukiona Afrika, hakuna mfalme aliyekuwa ametawala Afrika nzima, wala ukipata Asia hakuna aliyetawala Asia nzima. Utakuta mtu ametawala sehemu ya nini, Sharqul Awsat kwa mfano, ametawala bara Arabu, lakini si Asia nzima. Utakuta mtu atatawala Amerika, lakini hawezi tawala Amerika nzima. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anatawala mbingu na ardhi, mbingu yote, ardhi yote. Utakuta kwenye utawala katika, kwa mfano kama hapa Kenya, kuna utawala ambao unaishia sehemu fulani katika maji, sehemu fulani katika anga, sehemu fulani, lakini huo utawala haufiki mbinguni. Ni kuwa mbingu yenyewe watu hawajaufikia tangu kuumbwa. Mbingu hakuna watu wameufikia kwa vyombo vyao wakafikia mpaka mbinguni. Labda atafika katika hii space kati ya mbingu na ardhi basi, lakini hakuna aliyefika mpaka mbinguni. Utakuta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala lahu mulku samawati wal ard, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayo ufalme wa mbingu yote na ardhi zote. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah ni shahidi wa kila kitu. Unakuta katika ile washahidi wa mashhud, kuna baadhi wanasema kuwa Allah ndio shahidi na viumbe vyote wanashuhudiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo tumesema na mengine tukayaacha. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika ya wale waliowaadhibu kwa moto almu'minin, waumini wa kiume, walmu'minat, na waumini wa kike, thumma lam yatubu, kisha hawakutubu. Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu anasema, akipokewa na Hasan al-Basri, anasema kuwa angalieni ajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haulai qatalu awliyaahu, hawa ni watu ambao wameua vipenzi vyake, anawapenda yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wanaomwamini yeye. Innama waliyukumullah, hakika kipenzi chenu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah baada ya kuona kuwa hawa waliokuwa wamekufuru, kisha fatanul mu'minina wal mu'minat, wakawaua kwa kuadhibu kwa moto, juu ya moto na kutia motoni ndani ya kuni, waumini wa kiume, walmu'minat, na waumini wa kike, thumma lam yatubu, kisha hawakutubu. Ina maana nini?
Hasan al-Basri anasema kuwa angalieni ajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na huruma yake kwa waja wake. Hawa ni watu ambao wamewaadhibu waumini, wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakawaadhibu kwa moto waumini wa kiume na waumini wa kike, na Mwenyezi Mungu bado anawataka watubu, na wakitubu Mwenyezi Mungu anawatubia na anageuza mabaya yao yote yanakuwa mazuri na anawaingiza peponi. Kwa hivyo ni kuwa haifai mtu yoyote kuapa kuwa wallahi fulani Mwenyezi Mungu hamsamehi. La, mtu anaweza kufanya makubwa, anaweza kuua. Katika hadithi sahih, inna Allah yadhahaku min ithnain, Allah subhanahu wa ta'ala atacheka watu wawili. Watu gani? Kuna mmoja aliyeuawa na kuna muuaji akaja akasilimu, wote wakaingia peponi, wote wakaingia peponi, wakasamehewa madhambi yao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika ya wale watakaopata hasara ni wale waliouaua Waislamu kwa moto, Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike, thumma wasitubu, kisha wasitubu kabisa, na wakafa ilhali hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na wakafa wakaingia motoni. Hao ndio watakuwa wana adhabu, falahum adhabu jahannam, hao watastahiki kuingia katika adhabu ya jahannam. Walahum adhabu alhariq, na hawa ndio watastahiki adhabu ya nini? Ya kuungua, kama vile walivyowaunguza Waislamu katika na kuwateketeza duniani. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, yani katika wale walioadhibu wakaja wakaamini, ama katika wale walioadhibiwa wakiwa wanaamini, wa amilu salihat, na wakatenda mema. Na mema haya yanafungamana na mambo mawili. Jambo la kwanza, ikiwa wameamini kisha wakawa na ikhlas, maneno yao yote wakafanya kwa sababu ya kumtakisia Allah subhanahu wa ta'ala matendo yao na dini yao. Kisha pili, wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama wakamfuata mtume aliyokuwa katika zama zao. Hawa wote watakuwa ni waumini. Thumma innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda walio mema, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, watakuwa na janna, watakuwa na mabustani mengi, si bustani moja. Katika hadithi sahih, katika wale watu ambao wanaitwa jahannamiyun, wale watu ambao watatolewa motoni baada ya kusafishwa kwao kwa madhambi yao makubwa, wakaingia peponi, watapata janna sawa na ulimwengu huu mara 10 ama 11. Watakuwa wana janna, mabustani ambao sawa na ulimwengu huu ama ulimwengu huu mara 11. Mtume sallam anasema inni la a'lam akhira an-nas dukhul al-janna khuruja minan nar wa akhirahum dukhul al-janna, mimi nawajua watu ambao watakuwa ndio wa mwisho kutoka motoni na watakuwa ndio wa mwisho kuingia peponi. Allah atawatoa wakiwa ni kama majivu, kisha atawaingiza katika nahrul hayat, katika mto ambao ni wa kuwahuisha. Fayambutun, watakuja wataanza kumea, mili yao inaanza kumea nyama, mifupa yao ikaanza kurudi, wakarudisha nyama. Kama yambutu hamilu sail, kama vile inavomea zile mbegu ambazo zinachukuliwa na nini, na mkondo wa maji. Fayasalullah, mmoja wao atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya rabbi qarribni min aljanna, ewe Allah kwanza nitoe motoni. Atamtoa, atamwambia hebu nisongezee karibu na janna, karibu na pepo. Atakaribishwa karibu na pepo. Kisha akasema ya Rabbi, ewe Allah nionyeshe tu, niangalie ndani ya janna, nitembee tu niangalie. Ataangalia akamwambia ya Rabbi adkhilni aljanna, ewe Mola wangu nakuomba niingize peponi. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia udkhul janna, atamwambia nenda ingia janna. Fayukhayalu ilayhi annaha mal'a, mara ataonekaniwa kama kwamba janna kumejaa kote, hakuna nafasi. Fayarji ila Allah tabaraka wa taala, atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atamwambia rabbi innaha mal'a, anamwambia Mola wangu hakika janna imejaa. Fayaqul idhhab wadkhul aljanna, anamwambia nenda ukaingie janna. Atarudi mara ya pili janna.
Anasema ya Rabbi innaha mal'a. Mara ya tatu atamuuliza, atamwambia idhhab wadkhul janna, nenda kaingie janna. Atamwambia Allah, atadhahaku minni wa anta rabb, wanchekea wanchezea na wewe ndio Allah, wa anta Allah, wewe ndio Allah, wewe ndio Mola, halafu unanchezea, janna kumejaa. Atamwambia idhhab wadkhil janna, nenda ukiingia janna, fa inna laka mithlu dunya wa ashra amthaliha. Anamwambia kuwa nenda ukaingie janna, kuna mfano wa dunia nzima utapata pale, mfano wa dunia nzima wa ashri amthaliha, na 10 kama hivyo. Yani ina maana kuwa utaingia janna ambao utapata kama dunia 11. Angalia, mtu wa mwisho kuingia janna awe ana dunia hii yote ni ufalme wake, dunia hii yote na mara 11 kama dunia. Iwe Mombasa ni kwako, Nairobi ni kwako, sijui ukienda Uganda Kampala ni kwako, Uganda yote ni kwako, Rwanda ni kwako, Zaire ni kwako, Nigeria ni kwako, Afrika yote ni kwako, ufike mpaka Arabuni kote ni kwako, uzunguni kote ni kwako, na mara 11. Hao wote walioko hapa ndani wote ni wafanyikazi wako na ni ufalme wako. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala huruma yake alionayo kwa wale waliotubu na wale walioshikamana na maneno mazuri na wafanye ikhlas kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, na waliofuata mitume yao. Tajri min tahtiha al-anhar, ambao ndani yake kuna tembea mito, mito aina nne. Kuna mito ya asali, kuna mito ya maziwa, kuna mito ya maji ambayo hajachachuka, kuna mito ya nini, khamr, ya tembo ambao ni safi wala haileweshi. Dhalika alfawzul kabir, huko ndio kufaulu kukubwa. Lakini katika wale ambao watakuwa wamekiuka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah asema katika aya 12, inna batsha rabbika la shadid, hakika adhabu ya Mola wako ni kali. Innahu, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yubdi wa yuid, yeye ndio huanzisha na kuregesha. Katika aya hii wanazuoni wamekhtalifiana mara mbili. Kuna baadhi wanasema kuwa yubdiul khalqa, anaanzisha viumbe, yani yeye ndio wa kuumba, mwanzo wa kuumba, wa yuid, na ataviregesha baada ya kuvifufua. Baadhi wanasema la, kwa sababu haya maneno yamefuatamana na adhabu. Inna batsha rabbika la shadid, hakika adhabu ya Mola wako ni kali. Innahu, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yubdiu, anaanzisha adhabu katika dunia. Ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawaadhibu watu ambao nyinyi hamjui adhabu yao, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema kuhusu wale watu wanaotaka kueneza uzinifu katika ardhi na machafu. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, hakika wale wanaopenda kuwa uchafu uendelee katika dunia, lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, wana adhabu iumizayo katika dunia na akhira. Yeyote ambaye atapenda machafu katika moyo wake, Allah subhanahu wa ta'ala atamuonjesha adhabu inayomuumiza duniani na atamregeshea adhabu ya pili katika akhira. Wallahu ya'lam, Allah subhanahu wa ta'ala ndio yajua zaidi adhabu yao wanaadhibika vipi. Kuna watu ambao hawana raha, hata wafanye nini, hata wawe na pesa mangapi, hawana raha wala utulivu katika nyoyo zao, bali wanaadhibika, bali hawana furaha, bali utakuta mpaka mmoja wao yuafa katika mahoteli ya fahari, watu ambao wana pesa zao, akajinyonga, akaona kuwa hakuna maisha baada ya hapo, akaona kuwa hakuna maisha kabisa, na akawa anajinyonga, akajikadimishia adhabu katika dunia kabla ya akhira. Kwa hivyo baadhi ya wanazuoni wanasema innahu, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yubdiu, anaanzisha la adhab, adhabu anaanzisha hapa duniani, wa yuid, na atamrudishia adhabu baada ya kufufuliwa siku ya Kiyama. Wa huwa alghafuru alwadud, naye Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwingi wa msamaha, alwadud, mwingi wa mapenzi. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda sana waja wake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sufufu ya wanajeshi anamuuliza, anamuona mwanamke anamtafuta mtoto wake siku tatu, kisha anampata mtoto wake, Akawa anamkumbatia katika kifua chake, akampa titi lake akanyonya. Akawauliza masahaba, je, mwadhani huyu mwanamke anaweza kumchukua huyu mtoto wake akamtupa motoni? Wakasema la, haiwezekani. Walillahi almathalu al'a, Allah hafananishiwi na chochote. Mtume sallam anamwambia huyu sahaba, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake ana huruma zaidi ya huyu mama. Allah subhanahu wa ta'ala hataki kuingiza watu motoni, watu wenyewe ndio wanaingia kwa kutaka kwao. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, watu umati wangu huu wote wataingia peponi illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Qalu wa man ya aba ya Rasulullah, wanamuuliza Mtume, nani atakayekataa kuingia peponi? Watu wanavyotaka pepo. Qala man ata'ani dakhala aljanna, akasema atakayenitii mimi basi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na atakayeniasi mimi basi ashakataa. Kwa hivyo atakayeniasi ndiye atakataa kuingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhul arshil majid, mwenye kiti cha enzi kitukufu. Dhul arshil majid hii imesomwa mara mbili katika msahafu nilionao hapa. Anasema dhul arshil majidu, dhul arsh, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kiti cha enzi, almajidu mtukufu, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiye mtukufu. Na kuna baadhi kama vile Ibn Urwa na Abu Abla wamesoma dhul arshil majidi, yani Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kiti cha enzi kitukufu, kiti chenyewe ni kitukufu. Na unaweza kutafsiri kuwa almajid, utukufu huu unamrudia Allah subhanahu wa ta'ala, ama unaweza kusema utukufu huu unarudia kwenye kiti chake kitukufu cha enzi. Fa'alun lima yurid, Allah subhanahu wa ta'ala anafanya atakalo. Fa'alun lima yurid, Allah subhanahu wa ta'ala anafanya atakalo. Katika kufanya kwa Mwenyezi Mungu atakalo, miongoni mwa hadithi ni kuwa kuna mtu aliapa, kulikuwa kuna mtu mwema na mwovu, akaapa kuwa fulani, wallahi Mwenyezi Mungu amsamehe. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, man ya'lu alayhi, Allah akasema ni nani atakayeapa juu yangu kuwa mimi simsamehe fulani? Basi fulani nishamsamehe, na yeye mwenyewe anajiona mtakatifu zaidi, ndio sijamsamehe wala hatoingia peponi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anafanya akitakacho. Je, kila akitakacho Mwenyezi Mungu anakifanya? Kuna baadhi ya watu watakuuliza, je, Mwenyezi Mungu akitaka kuwa kuwe na Mungu mwingine kitakuwepo? Ama Mwenyezi Mungu akitaka kuwa awe mwanadamu itakuwa? Ama Mwenyezi Mungu akitaka la. Kuna baadhi ya vitu ambao Allah subhanahu wa ta'ala huwa ala kulli shay'in qadir, ni mweza kila kitu. Na kisha anasema huwa ala ma yasha'u qadir. Allah subhanahu wa ta'ala kwa alitakalo ndiye analiweza. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amejikataza mwenyewe, nafa an nafsihi, amekataa mambo haya hayawi kwa nafsi yake. Kwa mfano kama kuoa, Allah amekataa kuwa na mtoto, Allah amekataa kuwa na mshirika, Allah amekataa kuwa na mfano. Kwa hivyo vitu hivi Allah hawi navyo. Kwa hivyo mtu asiseme kuwa fa'alun lima yurid, kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaweza kufanya chochote bana, huenda kesho ataleta Mungu mwingine. La, abadan. Kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ashalikataa haliwi. Allah subhanahu wa ta'ala asema hal ataka, hal manake qad, hakika imekujilia hadithul junud, historia ya wanajeshi tofauti tofauti, ambao hawa wanajeshi ni Firauna wa Thamud. Kuna wanajeshi wa Firauni na kuna wanajeshi wa Thamud. Bali alladhina kafaru fi takdhib, bali waliokufuru katika Makuraish bado wanakadhibisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuadhibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kuwa yashakujilia jinsi Firauni alivyofanywa na Thamud walivyofanywa, lakini hawa pia yamewajilia mambo haya, lakini pamoja na hayo bado wana inadi, wanakadhibisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu min waraihim muhita, na Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwa pambizoni mwao ni mwenye kuwazunguka na anawajua kila kitu.
Bal huwa Qur'anun majid, bali haya maneno ni maneno ya Qur'ani tukufu ambayo ya katika lauhi mahfudh, katika lauh, katika ubao ambao umehifadhiwa. Jambo la kwanza ni kuwa Qur'ani imehifadhiwa minan naskhi, kutoka na kufutwa, kutokamana na kufutwa na kitabu kingine. Ni kuwa Qur'ani ndio kitabu cha mwisho, hakitafutwa wala haitoshuka kitabu kingine, eti kitabu kingine ama nabii yeyote. Kwa hivyo yeyote atakayedai unabii baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyo ni kadhab, huyo ni mrongo. Wala yeyote atakayeleta kitabu kando na kitabu cha Qur'ani kuwa kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, basi hicho sicho, wala hakuna, haiwezekani ikafutwa na ikateremshwa kitabu kingine. Kisha pili, mahfudh, kitabu hiki kimehifadhiwa min an tanazzala bihi shayatin, ni kuwa haiwezi kushukishwa na mashetani, wala yastati'un, wala hawawezi, bali hum ma'zulun, wamewekwa kando kabisa. Imehifadhiwa Qur'ani hii tukufu min at-tahrif, imehifadhiwa kupotoshwa, ama biziadati au nuksan, iwe mtu atakuja kuzidisha maneno yake, yatajulikana haya maneno ni ya zaidi, kama walivyofanya Mashia kuzidisha baadhi ya aya katika Qur'ani tukufu. Wakizidisha chochote itajulikana kuwa hili ni zaidi ambalo ni lao wenyewe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amechukulia ahadi kuwa atakihifadhi Qur'ani kitabu hichi, wala hakuna atakayekibadilisha. Na kwanza akiweka katika Lauhul Mahfudh, imeandikwa katika juu ya mbingu saba na katika samai dunia na katika nyoyo za waumini, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amehifadhi kwa hikma yake na kuwa iwe ndio kitabu cha mwisho na ndio ambao Waislamu wanakithamini zaidi kuliko damu zao na roho zao, wakahifadhi katika nyoyo zao na wakaweka katika vitabu vyao na wakaweka kuwa ni desturi na mwenendo wao. Insha Allah tutakomea hapa. Ikiwa kuna mtu ana swali lolote kulingana na yale ambayo tumesema, anaweza kuuliza. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khair.